Katika kukabiliana na tatizo la njaa pamoja na umasikini wa kipato kwa wananchi wa mkoa wa Mara, UNDP kwa kushirikiana na chuo cha Mpango Mwanza wamefanya utafiti ya kukabiliana na tatizo hilo, ikiwemo kuanza uzalishaji wa mbegu za malisho kwa mifugo na lishe bora kwa wananchi. Musa Makali anaripoti.
Kauli imetolewa na mhadhiri mwandamizi wa chuo cha mipango Mwanza, Daktari Bonamax Mbasa, ambapo amesema kuwa tatizo la umasikini wa kipato kwa watu wengi ni moja jambo kubwa ambalo wamelipatia mwarobaini kwa sasa katika mkoa wa Mara,
ambao ulionekana kuna umaskini wa kipato kwa watu wengi. Na huu katika utafiti ndio maana tumeleta mbegu mbalimbali, mfano mbegu za viazi lishe, tumewaletea bridi za ng'ombe nzuri ambazo wanaweza wakazalisha maziwa kwa wingi, mbegu ambazo ndani ya miezi 3 wanapata chakula. Hii kila viazi lishe vina vitamini A nyingi, vinawasapoti katika kuepukana na yale magonjwa kama haya.
Baadhi ya wanufaika wa tafiti hizo ni vikundi vya wanawake vijana katika halmashauri mbalimbali mkoani Mara, na hapa wanaeleza namna walivyopiga hatua ya kukabiliana na umaskini.
Kwa hali tuliyokuwa nayo mpaka sasa tayari tumeshapiga hatua, hata kwenye kipato tumeongeza kipato pia, imetupa hata kusomesha watoto wako vyuo, tunalipa karo vizuri.
Zimeweza kutusaidia kuweza kuondokana na umaskini. Kwa mfano tunapouza batiki zinatusaidia kununua chakula. Pia baadhi ya wanakikundi wanasomesha watoto wao, kwa zinawawezesha kupeleka watoto wao shule, kujipatia mahitaji mbalimbali ya kifamilia.
Hadi sasa jumla vikundi 50 vimefikiwa katika mkoa wa Mara na kupatiwa elimu ya uzalishaji wenye tija ili kuhakikisha vinapiga hatua kubwa ya kimaendeleo.
Tumekuwa tukifanya shughuli za ufugaji wa ng'ombe wa kisasa, wa maziwa, wa nyama, lakini tumekuwa tukizalisha chakula cha mifugo ambacho ni bora, kinaongeza uzalishaji wa maziwa, kinaongeza uzalishaji wa mayai kwa kuku, kinafaa kwa kulisha samaki. Kwa hiyo katika mkoa huu wa